Ndugu waandishi wa habari, tumeona leo tuweze kuongea nanyi juu ya utaratibu mzima ambao tunaona umeanza kuwa kama tabia wa viongozi wetu, na saizi hasa tunaona vijana wengi ambao wamepata nafasi ya kuwa viongozi katika nchi hii, badala ya kuonesha namna ambavyo vijana wasomi wangepaswa kuonekana kama sehemu ya mabadiliko ya nchi hii, lakini tunaona nao sasa wameanza kuwa walevi wa madaraka, kitu ambacho ni kibaya sana kuliko ulevi mwingine wa aina yoyote. Kwa hiyo tukaona ni vema sisi kama vijana tukapambana vikali na kuukemea ulevi huu ambao unaonekana kabisa kwamba vijana wenzetu wameanza kuuiga kutoka kwa wakubwa zetu ambao tayari walishalipotosha na kulipeleka taifa hili mahala pabaya. Kwa hiyo nafikiri katika taarifa yetu ambayo ataisoma mratibu hapa Kaila Mwenezi, na nafikiri mengi mtayaelewa. Asante.
Ndugu waandishi, Ngome ya Vijana ya chama cha ACT Wazalendo inalaani na kupinga vikali tabia ambayo inaonekana kuzidi kumea mizizi siku za hivi karibuni ya baadhi ya viongozi wateule wa rais, hususan wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, kutumia vibaya sheria ya mamlaka za serikali za mitaa kwa kuamrisha kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa saa 48 viongozi wa kisiasa ambao wanaonekana kuwa na maoni tofauti na viongozi hao. Mpaka muda huu tunaongea na nyinyi, kuna viongozi wameshikiliwa katika vituo vya polisi kwa sababu ya amri hiyo inayotumiwa vibaya na wateule hao wa rais waliogeuza kuwa sehemu ya kuwakomoa wale wenye mawazo tofauti na kauli au matakwa ya rais. Ngome ya Vijana inaamini kwa kuwa moja ya misingi ya utawala bora ni viongozi wa umma kuheshimu katiba ya nchi ambayo ndiyo sheria mama wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao. Katiba ya nchi inatoa haki kwa kila raia kutoa maoni yake kwa uhuru pasi na kuvunja sheria za nchi. Amri ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni ndugu Ally Hapi kuamuru kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa mbunge wa Kawe ndugu Halima James Mdee ni matumizi mabaya ya sheria na uvunjifu wa katiba ya nchi ambayo viongozi wa umma wameapa kuilinda na kuisimamia. Tunasema hivi kwa sababu Mdee hajamtukana rais wala hajatoa maneno yoyote yenye viashiria vya uvunjifu wa amani kama alivyodai ndugu Ally Hapi. Halima Mdee alitumia haki na uhuru wake kikatiba kama Mtanzania, mbunge, mwakilishi na kiongozi wa wananchi kutetea haki za watoto wa kike wa nchi hii ambao haki zao za kupata elimu pasi na vikwazo au ubaguzi wa aina yoyote ziko hatarini kutokana na kauli ya rais anayoirejea mara kwa mara ya kutoruhusu watoto waliopata ujauzito wakiwa shuleni kupata fursa ya kuendelea na elimu baada ya kujifungua. Ndugu waandishi, kwa maoni hayo ya ndugu Halima Mdee, alikuwa anatetea katiba, anatetea sheria, sera na maazimio mbalimbali ambayo nchi imeridhia kuhusu haki za watoto wa kike kuelimishwa. Chama chetu kilikishatoa msimamo wake na tunaendeleza kusisitiza kuwa tuko pamoja bega kwa bega na wale wote ambao wanasimamia na kutetea katiba, sheria, sera na maazimio mbalimbali yanayolinda haki za watoto wa kike. Msisitizo wetu kama ngome imara na makini ya chama ni kusimama upande mmoja wa kutokubaliana na baadhi ya wenzetu katika jambo la haki za watoto wa kike, wakati wenzetu wakiwemo rais na wanaomuunga mkono wamechagua upande wa kupinga watoto kurudi shule, sisi wengine tunadai watoto wawe na fursa ya kurudi shule. Msimamo wa kila upande uheshimiwe, na ikiwa watawala hawakubaliani na moja kati ya pande hizi mbili, hawana budi kupambana kwa hoja badala ya kutumia mabavu ya dola kukandamiza upande wasiokubaliana nao. Ndugu waandishi, kwa mantiki hiyo tunalaani na tunapinga vikali mtindo unaoelekea kuota mizizi wa viongozi wa CCM na serikali kwa kugeuza kauli wanazozitoa kuwa sheria. Tunawakumbusha kuwa sheria za nchi yetu zinatungwa na bunge, hazitungwi kwa kauli za viongozi mabarabarani. Tunasisitiza na kuonya kuwa jambo hili ni hatari sana, na likiachwa tu bila kukemewa na walio na sauti, mtindo huu utakomaa na kugeuka uimla. Ikifika hatua hiyo, hakuna atakayebaki salama. Viongozi wateule wa rais, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wanapaswa kujua kuwa utendaji wa majukumu yao unadhibitiwa na katiba ya nchi. Matumizi mabaya ya sheria dhidi ya wale wote wanaoonekana kuwa na maoni tofauti na rais ni ukiukaji mkubwa wa katiba walioapa kuilinda Na jambo hili haliwezi kuvumiliwa na wapenda demokrasia hata kidogo. Jambo la kusikitisha ni kwamba sasa wateule hao hawashughulishi vichwa vyao kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania katika maeneo yao. Badala yake wanasubiri rais amesema nini ili wao waamke na kuhimiza wananchi kuunga mkono kauli hizo pasipo kujali kama zina athari au faida kwa jamii ya Kitanzania. Hawapimi kama zinaleta umoja au mafarakano baina ya Watanzania au ikiwa zinarejesha nyuma juhudi za maendeleo ya jamii ya Tanzania. Mtakumbuka pia hivi karibuni mkuu wa wilaya ya Ubungo alitoa amri ya kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa saa 48 bila kufikishwa mahakamani kwa mstahiki meya wa manispaa ya Ubungo ndugu Boniface Jacob kwa kile alichoamini mkuu wa wilaya kuwa kutenda kinyume cha utaratibu. Viongozi hawa wa wilaya waelewe kuwa sheria ya kumweka mtu kizuizini wanayojinadi kuitumia ina masharti yake ili itumike, na kwamba haiwapi mamlaka ya kufanya hayo wanayoyafanya kwa watu na wanasiasa wanaotaka kuwaziba midomo. Sheria hii inawataka wakuu wa wilaya na mikoa kutoa agizo kwa jeshi la polisi kumkamata muhusika pale wanapokuwa katika tukio au wakaona kuna kiashiria cha ukosefu wa utulivu. Nje ya hapo ni jukumu la polisi kutekeleza wajibu wao pale wanapojiridhisha kuwa kuna kosa limetendeka. Ndugu waandishi, tunawashauri wateule hawa wa rais, kama wanaona kuna haja ya wao kuunga mkono kila kauli ya rais pasipo kufikiri, ni vyema wajue kuna watu wanafikiri kabla ya kuunga na kutokuunga mkono kauli yoyote ya kiongozi, na watu hao wasichukuliwe kuwa ni maadui wa viongozi, bali waheshimiwe fikra na mitazamo yao kama ambavyo mtu au kiongozi mwingine yoyote angependa kuheshimiwa na kulindwa kwa uhuru wake wa kifikra, maoni, mawazo na hata matendo yasiyokiuka sheria. Kwa imani hiyo, tunaitumia haki yetu kikatiba kama ilivyoelezwa kwenye ibara ya 18A inayosema kila mtu anao uhuru wa kuwa na maoni na kueleza fikra zake. Kwa taifa linalonadi kuheshimu mfumo wa sheria na utawala bora, haipaswi kutumia madaraka vibaya kuwazima midomo wenye maoni tofauti. Ndugu waandishi, mwisho tunatoa wito kwa Watanzania wote wapenda haki na amani kuendelea kupigania sheria, haki na amani bila hofu, kwani kama hatutasimama imara leo, kuna hatari ya utawala wa sheria kuporomoka na nchi kuzidi kutumbukia mahali pabaya kabisa ambapo kila mmoja ataathirika na hali hiyo. Tukumbuke kuwa wazee wetu waliopigania uhuru wa nchi hii hawakufanya hivyo kwa ajili ya kumwondoa mtu mwenye ngozi nyeupe, bali walifanya hivyo wakitarajia kuondoa kila aina ya onevu dhidi yao, ikiwemo kubanwa kwa uhuru wa kujieleza na kujiamulia mambo yao bila kuvunja sheria. Asanteni sana.